Tunaondokea kwenye aya nambari 6 leo kwenye sura yetu Suratul Bayyina. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, hakika ya wale waliokufuru katika watu wa kitabu na washirikina, fi nari jahannam, wataishia katika moto wa jahannam, khalidina fiha, wakishahukumiwa motoni watakaa humo milele, maisha yao yasiyo na mwisho motoni. Ulaika hum sharrul bariya, hawa watu wanaomkufuru Allah ni viumbe wabaya kuliko viumbe wote wanaoonekana wabaya hapa duniani. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya wale wanaoamini na wakafanya mema, wanaamini na imani yao ikathibitishwa na vitendo vyema. Ulaika hum khairul bariya, hawa ndio viumbe bora katika viumbe waliopo ardhini hapa. Jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu, malipo ya waumini waliotenda mema mbele ya Mola wao ni kuingizwa peponi, pepo ambayo kuna mito inapita kwenye ardhi yake. Khalidina fiha abada, na hawa nao wakiingizwa peponi watakaa huko milele, maisha yasiyokuwa na mwisho. Radhiyallahu anhum, wanalipwa malipo hayo kwa sababu Allah aliridhishwa na walichokifanya hapa duniani. Waradu anhu, na wao wataridhishwa na watakacholipwa kutoka kwa Mola wao, yani watalipwa mpaka wataridhika. Dhalika, matokeo hayo, liman khashiya rabba, yamethibiti kwa yule ambaye anaishi duniani akiwa anamuogopa Mola wake, anachelea kumuudhi, akiamrishwa anaamrishika, akikatazwa anakatazika, akihamasishwa anahamasishwa. Huyu ndo atakayepata malipo mazuri. Katumia vizuri umri wake, siku zake, uhai wake, kwa hiyo atapata matokeo mazuri. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa waumini wenye kutenda mema. Kwenye aya za mwanzo tulizomalizia, tulikuwa tunapewa elimu ya kihistoria kwamba watu wa kitabu dini zao ni dini zinazoasili halali. Hawa waliosema wao ni Mayahudi wanaikubali Taurati kuwa ni kitabu cha Allah na wanamkubali mtume aliyepewa Taurati, Musa alaihi salam. Na hawa waliojiita Wakristo wanamkubali Isa kama ni mtume wa Allah, japokuwa wamempandisha daraja wakamuondoa hapo kwenye utume wakampa sifa zaidi asizostahiki. Lakini asili ya dini yao ni kitabu halali cha Injili ambacho alipewa mtume wa Allah Isa alaihi salam. Lakini Mayahudi na Taurati hawakuifanyia kazi vizuri, wameipotosha. Na Wakristo na Injili yao hawakuipa haki yake, wameipotosha. Ikawa imepelekea iwepo haja ya kuletwa mtume mwingine na kiletwe kitabu kingine, kwa sababu hivyo ingawaje ni vitabu halali vilishaharibiwa, havikuwa tena na maana baada ya kuviharibu wanadamu kuingiza mikono yao ndani ya vitabu hivyo. Na tulisoma hapa katika historia kwamba wote walikuwa wakijadiliana, wanakuta yale mapungufu ya kiimani na ibada, mengine wanayakiri kweli haya mapungufu, lakini tutayarekebishaje? Na dini hutoka kwa Mungu. Lakini walikuwa wamewafikiana kwamba atakuja mtume atakayepewa utume zama za mwisho, Akija tutashirikiana naye. Kwa hiyo katika zama hizi za kuchanganyikiwa kwao hawakulaumiwa, walikuwa wanasubiri baina, aje mtume rasulu minallahi yatlu suhufa mutahara. Akija huyo mtume atawaelekeza iliyo kweli na watakubaliana naye, warekebishe makosa yao. Na mpaka hapo Allah anasema hawakufarikiana watu wa kitabu, wama tafarraqa alladhina utul kitaba. Kwenye msimamo huu hawakufarikiana hawa watu wa kitabu. Washirikina wao ndo washirikina, hawana hiyo imani sahihi toka hapo. Lakini watu wa kitabu walikuwa wanajua makosa walionayo na walikuwa wanasubiri urekebishwaji wake, aje mtume kutoka kwa Allah awasahihishie yale ambayo walishayakosea. Mpaka hapo walikuwa wanachukuliwa vizuri tu. Lakini alipokuja mtume mwenyewe, ulipokuja ule ubainifu, hapa ndipo palipotokezea farqa. Na Allah anasema farqa zilizotokezea si kwamba kuna jambo gumu au jipya waliloamrishwa. Waliamrishwa yale yale aliyoamrisha Musa na yale yale aliyoamrisha Isa. Watu wamwabudie muumba wao peke yake, wasimshirikishe na chochote, wamukhalisie dini yake, wasimamishe swala, watoe na zaka, na hiyo ndo dini ya sawa sawa. Hayo ndo aliyoyasimamia Musa na ndio aliyoyasimamia Isa alayhi salam. Sasa ule ukweli waliokuwa wanausubiri ulipokuja wameukataa. Ndo maana Allah akatumia lugha innal ladhina kafaru, hakusema innal kafirina, hakusema hakika ya makafiri, akasema innal ladhina kafaru, hakika ya wale ambao wamekuja kuamua kukufuru baadaye, kukataa, hali ya kuwa kitu walichukua wanakisubiri, wanakikubali, wanakifahamu, lakini kilipokuja kwa kutokuridhishwa nacho tu, sema hichi hatutokikubali. Sasa wale ambao ukweli ulipokuja wameukataa, ndo hao wanazungumzwa, min ahli alkitabi wal mushrikina, tena wote kuanzia wale waliopewa kitabu na hawa washirikina, kwa sababu wote walikuwa wanasubiri uje ufafanuzi. Ufafanuzi umekuja baada ya kuuelewa, wameukataa. Kwa hiyo wamekataa kitu baada ya kukifahamu, si kwa bahati mbaya, si kwa sababu ya ujinga, ni kwa sababu ya maamuzi yao tu, uzembe waliofanya, maamuzi yao, hasad zilizomo katika nafsi zao. Madam utume kapewa huyu, huyu tunampinga, hatumkubali. Innal ladhina kafaru, hakika ya wale ambao wamekataa baadaye, baada ya kuja ukweli. Min ahli alkitabi, katika watu waliopewa kitabu, walmushrikina, na hawa washirikina, fi nari jahannam, wataishia katika moto wa jahannam. Khalidina fiha, na wakiingia huko watakaa milele. Ulaika hum sharrul bariya, hawa ni viumbe wabaya kuliko viumbe wote wabaya wanaopatikana ardhini hapa. Albariya ni viumbe wanaoishi, viumbe hai wanaoishi hapa juu ya ardhi, juu ya bara. Sasa wamo viumbe wengine washari, wabaya wabaya, wanatisha, wanaogopesha. Lakini katika viumbe wabaya wote aliyoumba Allah, mbaya wao katika ubaya anayeongoza ni binadamu anayekuwa kafiri. Mbaya kuliko simba, nyoka, nge na wengine wote wanaoonekana wabaya, kwa mujibu wa hii aya. Kiumbe mbaya zaidi hapa duniani katika viumbe aliyoumba Allah ni binadamu anayekuwa kafiri, yani anapingana na maamuzi ya muumba wake. Kiumbe anapingana na maamuzi ya muumba wake, huyo anakuwa ni kiumbe mbaya zaidi. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha.
Ai, maana yake innal ladhina kadhabu bilqur'ani wa nubuwati Muhammadin alayhi salam, watu wote ambao hatimaye wameikadhibisha Qur'ani, kitabu cha mwisho, wakaukanusha na utume wa Muhammad ambaye ni mtume halali aliyetumwa na Allah, wamekuja kukufuru baada ya kuja kile walichokuwa wana kisubiri, wakahakikisha ndo hiki, lakini hapa kilipofikia sisi hatuna imani napo, tunakataa. Innal ladhina kadhabu bilqur'ani, hakika ya watu ambao imekuja Qur'ani ambayo ndo kitabu cha kuwasahihishia makosa yao, wao wamekikanusha, hawakitambui. Wa binubuwati Muhammadin alayhi salam, na wakaukanusha utume wa Muhammadin alayhi salam, amani ya Allah iwe juu yake, sema huyu hatumtambui katika mitume. Minal yahudi wan nasara, kuanzia hawa wenye kitabu ambao ni Mayahudi na Manasara, Mayahudi na Wakristo. Wa ubadat al-authani, hata na hawa washirikina wenye kuabudu masanamu nao walikuwa wanasema na wao wanamsubiri huyo mtume, kaja wamemkataa na ni ndugu yao wenyewe. Kwa hiyo wale ambao ulipokuja ubainifu wanaosubiri wameukataa baada ya kuuelewa. Haulai jamiuhum, watu hawa wote kwa ujumla wao, yaumal qiyamati fi nari jahannam, siku ya kiyama baada ya hukumu wataishia katika moto wa jahannam. Makithina fiha abada, maisha yao ya milele yote wataishi katika huo moto wa jahannam. La yakhrujuna minha, hawatotoka katika moto. Wala yamutuna, wala hawatokufa, mambo yakawa yameisha, hakuna kufa na hawatotoka motoni. Ulaika, watapata adhabu hiyo, matokeo hayo mabaya, kwa sababu watu hawa hum sharrul bariya, ndiyo wabaya zaidi katika viumbe aliyowaumba Allah akawaleta hapa ardhini. Kwa hiyo watalipwa ubaya wao. Malipo ya ubaya ni ubaya tu, kama ambavyo malipo ya wema ni wema. Ulaika hum sharrul khalqi ala al-itlaqi, hawa makafiri ni viumbe wabaya zaidi. Hilo suala halina mjadala. Hawa ni viumbe wabaya haswa katika viumbe aliyoumba Allah, ni wanadamu makafiri. Qala al-Imamu al-Fakhr, amesema Imamu Fakhri Razi, ni mmoja katika watu ambao walitafsiri Qur'ani. Kwa hiyo kwenye aya hii Fakhru Razi amesema fa in qila, ikiwa patasemwa, yani watakuja watu waseme, watoe comments zao. Kama watu watasema lima dhukira kafaru, kwa nini pametumika lugha kafaru, waliokufuru, isitumike alkafirina, makafiri, ambayo inakuwa ni jina. Lima dhukira kafaru bilafdhi lfi'li, kwa nini pakasemwa alladhina kafaru kwa tamko la kitenzi? Yani kafaru ni kitendo, ni maamuzi ya mtu kukataa au kukana, ndo kukufuru. Kwa nini pakatumika bilafdhi lfi'li alladhina kafaru? Huku kwa washirikina walmushrikina hapa kusemwa kwa lafdhu lfi'li walladhina ashraku, haikuja alladhina kafaru walladhina ashraku, imekuja innal ladhina kafaru min ahli alkitabi walmushrikina. Huku kwa washirikina kumekuja bismil fa'ili, kwa jina la yule mtendaji mwenyewe. Kwa makafiri kukaja bismil fi'li, kwa jina la kitenzi, kitendo kilichotendwa.
Hamkuja kwa ismul fa'ili kote kuwili, innal ladhina innal kafirina wal mushrikina, ingekuwa na maana ile ile kwa mtazamo wa lugha ya kawaida. Waliokufuru au makafiri na washirikina, ingelikuja innal kafirina wal mushrikina, hakika ya makafiri na washirikina, fi nari jahannam. Sasa kwa nini huku kukaja kwa sigha tofauti na huku sigha tofauti? Kwa uchambuzi wake huyu shekhe anasema faljawabu, kama mtu atajiuliza suala hilo, jawabu yake inayokuja kichwani kwa mtu haraka, tanbihan ala anna ahla alkitabi ma kanu kafirin. Lugha hii inatutanabahisha kwamba hawa watu wa kitabu kiasili hawakuwa makafiri, kwa sababu wanawakubali mitume na wanaamini vitabu walivyotumia mitume hao. Sasa wamekufuru vipi? Japokuwa yalikuja mazingira yakawakorogea imani yao kwenye misingi ya akida na ibada, lakini bado walikuwa wanasubiriwa, pakija corrections watajirekebisha, washike njia ya sawa. Tofauti na mushirikina ambao hawa basically wao ni washirikina tu. Mefahamiana? Hawa ni washirikina, bekaja wal mushirikina. Hawa kukufuru kwao kumekuja baada ya jambo fulani, baada ya kuwadhihirikia ukweli, baada ya kufahamu kilichokusudiwa, wakafanya kwa makusudi maamuzi ya kukufuru. Ndio ikaja innal ladhina kafaru, hakika ya wale ambao hatimaye wameamua kukufuru. Wakati huko mwanzo hawakuwa regarded kama ni makafiri, walikuwa wanaonekana ni watu ambao wamekosea tu kwa sababu ya makosa yaliyofanywa na wakubwa wao. Wameingiza ufundi wao kwenye vitabu vikawachanganya hawa watu wajinga ambao hawakuwa kwenye usimamizi wa watu wa haki. Walitegemewa ukija ukweli wanyooke, wafuate njia ya sawasawa, lakini wamekuja kukufuru baada ya kuelewa. Ndo maana yake, ndo ujumbe unaokusudiwa hapa. Tanbihan, lugha iliyotumika inatutanabahisha sisi, tunafahamishwa sisi, ala anna ahla alkitabi, kwamba hawa watu wa kitabu, ma kanu kafirina min awwali al-amri, huko mwanzo wa jambo lao hawakuwa makafiri, walikuwa ni watu wenye imani sahihi kabisa, dini ya sawa sawa. Liannahum kanu musaddiqina bitaurati wa bilinjili, kwa sababu walikuwa watu wa kitabu, yani watu wa hizo dini mbili, wana vitabu halali vilivyoteremshwa kutoka kwa Allah na vilifanyiwa kazi na mitume halali waliotumwa na Allah. Wanaamini Taurati na wanaamini Injili, na walikuwa wanayafanyia kazi maagizo ya Taurati na wakiyafanyia kazi maagizo ya Injili. Kwa hiyo hawakuwa makafiri, ndo wakaitwa watu wa kitabu kwa sababu walikuwa wanafuata muongozo wa kitabu. Wa muqirrina bimabathi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na mpaka kabla ya kuja mtume walikuwa wanakiri, wanafahamu kuja kwa huyo mtume ambaye wanakuta kwenye vitabu vyao hivyo kaandikwa mpaka kwa jina, wanamsubiri Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma innahum, halafu baadaye watu hawa kafaru bidhalika baada mabathihi alayhi salam, wamekuja kukufuru baadaye, baada ya kuja huyo mtume mwenyewe na kupewa dhamana ya utume. Kwa hiyo walikuja kufanya maamuzi ya makusudi baada ya kile walichokuwa wanakisubiri kudhihirika mbele ya macho yao, wakafanya maamuzi kwa huyu sisi hatukubaliani naye. Labda kwa Mayahudi, kwa sababu wamekuta kwenye kitabu chao cha Taurati, walitegemea atakuwa ni Myahudi mwenzao, madam kaandikwa kwenye kitabu chetu atakuwa ni mtu wetu. Si unajua mambo ya ushabiki tena, mambo ya vyama, atakuwa mwenzetu. Lakini katoka kwengine, huyu tunamkataa. Na Wakristo kwa sababu wamemkuta kwenye kitabu chao cha Injili wakategemea atakuwa ni mwenzetu, mtume huyo atakuwa ni mtu wetu.
Katika jopo la Wakristo. Matokeo yalipokuja tofauti, wakakataa matokeo, wakawa hawamtambui mtume ambaye walikuwa wanamsubiri na wanamfahamu. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwa muongozo wa vitabu walivyonavyo, Taurati na Injili, atakuja mtume. Wasifu wake umeelezewa kwenye vitabu vyao, jina lake limetajwa humo, na walikuwa wana matumaini makubwa akija watampa ushirikiano, wasikilize amri zake, wamsikilize na wamtii. Lakini wamekuja kumkataa baada ya kumuona ndo huyu, kwa hapa alipotoka sisi hatukubaliani naye. Liannahum, kwa sababu hawa watu wa kitabu, kanu musaddiqina bitaurati wal injili, walikuwa wanasadikisha maandiko yaliyomo kwenye kitabu cha Taurati na Injili. Wa muqirrina bimab'athi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na walikuwa wanakiri kuja kwa utume wa huyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Thumma innahum kafaru bidhalika ba'da mab'athihi alayhi salam, halafu wamekuja kumkufuru mtume huyo baada ya kuteuliwa na kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wamemkataa kwa sababu hakutoka kwetu, tunamkataa. Bikhilafi almushrikin, ni tofauti na hawa washirikina ambao tangu huko mwanzo walikuwa ndio hivyo hivyo washirikina tu. Fa innahum, hawa washirikina waabudu masanamu, ulidu ala ibadati al-awthani, wamezaliwa na dini yao hiyo ya kuabudia masanamu. Wa inkari al-hashri wal-qiyama, na dini yao ilikuwa inakataa watu washakufa hawafufuliwi, hakuna kiyama, hakuna pepo, hakuna maisha baada ya maisha haya. Kwa hiyo hawa ni washirikina tu, wakatajwa vile vile kwa jina la mtendaji, ismul fa'il, mushrikin. Hiyo jawabu ya Fakhru Razi.